Kabla sijakwambia soga ya kwanza inahusu nini, nikukumbushe, maana hapo watu washasikia, "Hey, jamani Mwanne kasema kuna maoni inahusu nini, inahusu nini?" Tulia. Kabla sijakwambia kuhusiana na soga ya kwanza, nikukumbushe kwamba una nafasi ya kipekee sana wewe kama mshirika wetu kibiashara. Sisi tunakushukuru sana, lakini tunakukaribisha sasa. Bado unatakiwa uendelee kuja kutangaza na sisi festival package ya msimu huu wa sikukuu mpaka tarehe 15 Januari mwaka 2021. Karibu sana utangaze na sisi. Kuna bando aina tatu, ambayo bando ya kwanza inakupa matangazo 20 ya TV, lakini vile vile inakupa matangazo 10 ya redio, matangazo 5 ya kwenye mitandao yetu ya kijamii na interview bonus moja. Alafu bando ya pili ukilipia inakupa matangazo 10 ya kwenye TV, matangazo 5 ya kwenye redio, matangazo 3 ya kwenye mitandao yetu ya kijamii. Alafu bando ya tatu na ya mwisho inakupa matangazo 5 ya kwenye TV, matangazo 3 ya kwenye redio na tangazo moja la kwenye mitandao yetu ya kijamii. Ukiangalia vitu vyote vinawezekana hivi. Kwa namba hizi za simu ukipiga utapewa maelekezo na mwongozo zaidi ambazo ni 0787 633313 au ukatutumia barua pepe kupitia sales@eatv.tv au sales@eastafricaradio.com. Karibu utangaze na sisi. Huo ni upendo kabisa jamani. Soga yetu ya kwanza leo inamuhusu mwanadada Shilole pamoja na mpenzi wake ambaye sasa hivi ni mchumba wake, sababu ameshamvisha pete ya uchumba Rommy3d. Juzi kati hapa kwa birthday ya Shilole alimvisha pete ya uchumba, lakini cha ajabu na cha kushangaza siku hiyo ya birthday Rommy3d aliposti picha nyingi sana zikimuonesha yeye na Shishi kipindi cha nyuma, yani Shishi hizo kembamba kuliko hata rafiki yangu mmoja anaitwa Kido. Mwembamba hatari, yani mwembamba mweusi, Shilole hajulikani yani. Yani Shilole yani hajajulikana, maana ndizo Zuena kwanza, unaona eh?
Bado hajajulikana kama Shilole.
Kumbe Rommy3d alikuwa naye kitambo na akaandika historia ndefu sana kuhusiana na mahusiano yao na nini.
Du.
Mpaka hebu angalia, yani hizo picha ukiziangalia, yani hapo ni Rommy3d na Shilole, of which sasa hivi baadaye ikaja ikatokea Zuena ambaye ni Shilole akaja akaolewa na Uchebe, wakaachana, ndoa ikavunjika, mpaka sasa hivi Shilole is single na kuja kuvishwa tena pete ya uchumba na mpenzi wake wa zamani sana Rommy3d.
Eh bwana.
Leo ni Relationship Thursday, tunajadili sasa, ni kweli mapenzi ya kweli hayafi?
Eh.
Maana watu waliachana mpaka mtu kaenda kaolewa, mpaka mtu kapata watoto, amerudi, bado amerudiana. Jamani, ni kweli mapenzi ya kweli hayafi? Ona kitu hicho ndugu yangu.
Yaani unajua I can't
Hasa wewe mimi niulize boyfriend wangu wa kwanza yuko wapi?
Hata umjui pengine.
I can't malizia, nataka kumalizia nini hapo? I can't believe.
Ish.
Yule Shilole.
Zuena. Yule Zuena.
Zuena wakati
Jamani, mapenzi ya kweli hayafi.
unajua wewe muangalie kwanza, muangalie. Yaani kama vanilla.
Alafu Mwanne ni nini lakini?
Yaani mwenyewe simuelewi.
Yaani nastaajabu.
Inashangaza ndio. Mimi mwenyewe nilishangaa.
Haki ya Mungu jamani.
Unajua mimi nilijua ni mtu ambaye wamejuana hivi juzi tu hapa nilipoona wako pamoja picha zile.
Ah, basi wawane.
Nikasema watu wakujuana juzi haya yanavunjika.
Wawane babu wewe.
Wao wani.
Wawane.
Ni hatari.
Mwenzangu.
Ndio hao au kukute pengine bado ulikuwa unaendelea endelea nani chini chini huku.
Namba kwa mbali.
Maana haiwezekani. Ha!
Ile unakumbuka ile tafiti wanne?
Yaani yule mchumba wangu ujue bakasema kibunzi cha mimi mchumba wangu kibuzi mchumba wako nani?
Nani?
Mchumba wako nani unamtaja?
Yuko wapi sasa hivi?
Ndio ile pale enzi ile.
Wewe yuko wapi wa kwako?
Hata mkumbuki.
Nani? Maswali gani?
Na jina kashalisahau.
Mimi nilikuwa sina kipindi, mimi nimechelewa kwanza hizi habari. Nimechelewa sana kwanza hizi mambo. Mimi nasema mapenzi ya kweli kweli hayafi, inategemea kufa kwake, inategemea nyinyi mliachana vipi jamani. To be honest. Mapenzi ya kweli yanaweza yakafa vile vile, inategemea mmeachana vipi na yule mtu. Kama una mapenzi naye ya dhati kweli, alafu katika kuachana kwenu mmeachana tu kama vile mmepumzika, hakuna baya yoyote iliyotokea, hakuna kashfa yoyote baina yenu ambaye mwenzake mtu amemtolea, mnaweza from there mkaja mkarudiana, mapenzi bado yapo katika moyo. Lakini kuna mwingine anaweza akawa uko na mapenzi ya dhati sana yakaja kufa according to the way mlivyoachana yule mtu. Unaachana, mnaachana mtu wewe unafanyiwa vitu yani una ai, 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 ai. Sitaki kuzungumza kwa sababu kila siku nimekuwa nikizungumza hapa. Yaani unaachana na mtu wewe mpaka unajiona da, hivi ilikuwaje mimi mpaka nikajikuta nimeingia katika haya mahusiano.
Ndio.
Mwanaume unampenda au mwanaume anampenda mwanamke, lakini mwanamke amemfanyia vitu vibaya mwanaume yule, amemkashifu vibaya, na kumpa majina mabaya mabaya, kibamia sijui nini, yani mambo mbalimbali.
Wamerushiana mawe.
Ya matusi, dharau, kede kede. Au mwanaume akamdhalilisha mwanamke, mwanamke gani wewe, lilikosea njia, mwanamke una mvuto, mwanamke mbaya, mwanamke kama jini, mwanamke si una kitu gani, unamdhalilisha mambo ambayo mwanamke yule kweli akijiangalia hapo anaweza akafa hayo mapenzi ya dhati yaliyokuwepo mwanzo.
Hakunaga hata mapenzi ya kweli.
Yaani hayapo mapenzi ya kweli, ni mazoea tu. Una katabia kako fulani umeshashindikana huko kwenye mahusiano mengine, lakini unakumbuka kuna yule mpenzi wako alikuwa anakavumilia kale katabia, na yeye pia ana katabia kake ambako ameshazunguka huko, yeye kaona hakuna hata mwanamke ambaye anaweza kuvumilia kwa katabia, anaona ajibebe ajirudishe kwa Najma. Najma yeye ananivumilia mimi mapungufu yangu. Lakini kusema eti mapenzi ya kweli ni basi tu ile mazoea kwamba nishamzoea, ananivumilia kwa mabaya, ananivumilia kwa mazuri. Hivyo unajikuta unarudi kule. Wapo wanaume wengine au wanawake wengine hawezi kuvumilia mapungufu ya mtu. Umeona?
Ndio.
Mtu anatafuta mwanaume aliyekamilika au mwanamke aliyekamilika, na kwa kawaida duniani hakuna aliyekamilika, hayupo. Kwa hiyo unajikuta tu unarudi au unaumizwa katika mapenzi, wewe unaumizwa, lakini kuna yupo ambaye sio kwamba umempenda, yaani sio kwamba umemweka moyoni.
No one perfect.
Ni buyu lako tu umelikubali.
Ehe, yupo unasema ili tairi la maandazi lipo, ili nikienda pale nikajipoza poza kidogo mambo yatakuwa poa.
Ila aliyewahi kudate na ambaye anapata tabu sana.
Inaitwa spare tire.
Yeah. Just like that.
Unarudi sasa kule, ehe, unaona sasa upunguze.
Kwa hiyo nataka kusema yani Shilole ni spare tire.
Sijajua kati ya Shishi au huyo mwanaume.
Au huyo Romi.
Hivi unajua unaweza ukawa umezunguka kwenye mapenzi mpaka unachanganyikiwa, unatafuta tu pale pa kupozea. Na sisi wanawake tuko hivi, ukiumizwa haukai chini ukatulia, unatafuta kukupoza.
Ah, unatafuta kuumizwa naye.
Sasa yule wa enzi zile zile, sababu bora tu hata huyu. Unajikuta umerudi, sio kama kumpenda.
Sasa hapa kuna maoni Najma, wakati uzungumze alafu mimi nije na maoni hapa.
Mimi nitazungumza, wewe sema
Mazoea.
Au niende na ndugu
maoni.
Tupe maoni
zetu
Nenda na
kwanza.
hawa Kupitia ukurasa wetu wa Instagram @EastAfricaTV, lakini kupitia ukurasa wetu wa Facebook @EastAfricaTV, fanya kutufollow hapo, then tupia maoni yako, kisha mimi nakuja kuyasoma hapa kama hivi ifuatavyo.
maoni.
Anaitwa Bobu Luhuli. Anasema siku hizi hakuna mapenzi ya kweli, maana wadada wengi wapo kimaslahi zaidi, ni yule mkaa kimya.
Hata wakaka.
Luhui wa Tanga. Jackson Rudege ameguna tu.
Mwacha guni. Yamemkuta.
Junior the Prince amesema ndiyo mapenzi ya kweli hayafi kwa sababu mnagombana na bado mnagandana tu, hata ukitaka kuchitu unaogopa. Bob Luhui, mapenzi ya kweli hayafi, yanapungua, ila siku hizi wengi wao wanaishi na watu wanaowataka sio wanaowapenda.
Ndio.
Ni Bob Luhui wa Tanga. Karudia tena na huko mwanzo alikuwa hajafagilia vizuri, kaja kurekebisha hapa. Lakini Nurdin Wali Waidi anasema ndugu wa Udangu toka Chingutwa Masasi, kwa kweli mapenzi ya
Huko huko.
Twara.
kweli hayafi kabisa. Prince Jafet anasema narusha mawe usiku kwenye bati la X kwa bei nafuu. Anarusha mawe kwenye bati la X kwa bei nafuu.
Biashara yake anatangaza.
Yaani maana yake yani mapenzi yake hayafi au?
Atangaza biashara.
Mohamed Kuchi anasema yanakufa, I had an experience, amemalizia hicho Kiingereza. Lakini Sweet David anasema, Sweet Back David anasema mapenzi, ngoja nisome kwa utulivu, naona amesema ameandika ukurasa. Mapenzi ya kweli hayafi, ndio, lakini inatokana na commitment ya pande zote mbili. It's like a two way traffic. Hisia zikiwa sawa pande zote mbili, hata muende wapi, muende wapi, muachane muda mrefu kiasi gani, ila itafika tu muda tu mtaungana tena, cause upendo ni kitu cha ajabu sana, haswa ikiwa hisia zenu zimekutana kwenye point moja. Ila kwa mwanaume akiamua kusepa ndo inakuwa basi tena imeisha hiyo. Hali ni tofauti kwa mwanamke kwa sababu akili zao huwa zinaongozwa na hisia, wakati mwanaume akili ndio huongoza hisia. Kama hujaelewa rudia kusoma tena.
Sio kweli.
By the way, upendo wa kweli haufi kirahisi.
Amnaga upendo wa kweli.
Sio kweli.
Jamani, msibishane na comment za watu.
Kweli comment.
Ndio tumebishana naye.
Haya ni maoni ya watu.
Ndio tumemjibu.
Huwezi jua penye na mtaalamu wa mahusiano huyo. Umenielewa eh?
Tumemjibu.
Sibishe bishe vitu mtapigwa bure.
Atapigwa nani?
Pelagia Kilenga, ndiyo mapenzi ya kweli hayafi, na mapenzi ya kweli ni kublock na ku unblock. Mnagombana we, lakini hamumwacha. Ne Deodatus Sakasaka Sakasa anasema mapenzi ya kweli ilikuwa zamani, hasa kwa wanawake. Wanawake wa sasa hivi wapo kimaslahi zaidi. Mwanaume akiwa na pesa na mali atapendwa, ila akiwa hana pesa wala mali ataonekana hana mapenzi ya kweli. Hayo ni maoni yake, lakini mwingine anaweza akasema unaweza ukawa na mapenzi ya kweli lakini vile vile ukaachwa na wewe huyo mwanaume. Beska Kadagali, mapenzi ya kweli mpaka mwanaume awe na pesa ndio yanadumu, tofauti na hapo yanakufa, labda sio wanawake wa Tanzania. Maoni yake. Abiudi J Kaumi, dawa ya Alkaine kiboko ya Naomba niishie hapo, maana huku mbele huku sio anauza dadi.
Ehe, Najma hajatuambia lakini.
Mimi binafsi naweza tu nikasema sina hata cha kusema. Yaani when it comes to love, kwa kweli nakumbuka kuna dada mmoja alinishauri, ni mtumishi, mke wa mtumishi, aliniambia yani kiukweli when it comes to love we don't advise. Yani kwenye swala la mapenzi hatushauriji. Kwa sababu unaweza ukamshauri mtu kitu, mfano huo wewe ujuzi wewe alivyo huyo Shilole alivyoachana na huyo Rommy. Kwanza alishauriwa maneno gani? Walishaachana miaka na miaka mpaka Shilole amekuja kuwa bonge, kashakuja kuwa mtu maarufu. Wameshaachana na kutengana huko na miaka, bado wamekuja kurudiana. Kama kulikuwa kuna wabaya walisimama katikati wakaweka figisu figisu, sasa hivi watakuwa wameinama chini. Kwa hiyo mapenzi bwana hayashauriwi. Wewe uone watu wameachana huko, wewe waache waachane. Kwa sababu ukija ukaingilia siku wakirudia, hata kama ni baada ya miaka 5 wakija kurudiana, kama ndo amepangwa kuwa mume wake, nakwambia utatafuta kichaka cha kuingilia. Kwa hiyo mimi binafsi nachoamini kwamba true love exists, mapenzi ya kweli yapo, na ninajua kabisa, nimeona watu wengi yani wengi. Mimi na rafiki yangu sasa hivi anaolewa mwakani, rafiki yangu mmoja sitamtaja jina, anaolewa mwakani. Alisha huyo kaka alikuwaga hamuelewi. Yaani katika listi ya wanaume wote alikuwaga nao, hakuwaga hamuelewi huyo kaka. Kwa hiyo mpaka wamekuja wameachana miaka, wameshaachana, wameshapotezana miaka almost miaka 7. Amekuja kudate na watu kalisha ameshamaliza, mpaka kuna huyo mmoja mwisho tukasema huyu ndo atakayemuoa. Wapi? Wameachana, kaja kuwa na yule.
Ndo mazoea sasa.
Na yaani sio mazoea, yani ndo nasema mapenzi ya kweli yapo.
Anakatabia yule.
Yaani yapo, na sasa hivi ndo anaenda kuwa mume wake. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mapenzi ya kweli yapo. Hiyo ilikuwa
Maoni yale nilikuwa nimeyatoa ya Facebook. Naomba nisome machache ya Instagram at EastAfricaTV.
Haya, tupe.
Yale ya mwanzo yalikuwa Facebook. Kupitia Instagram yetu ya EastAfricaTV hapo tu follow kama bado hujatufollow. Anaitwa Boni Mahela. Boni Maheri. Yanakufa tu, hakuna kitu kisichokufa aisee. Ni swala la muda tu. Afu ni swala la muda tu, afu mtu na mtu, alafu mtu na mtu wanaweza kuwa wapenzi miaka 100, ila miaka ya mapenzi ya kweli ilikuwa 3 tu. Hiyo mingine yakawa mapenzi tu sio ya kweli, bali unatimiza wajibu.
Haleluya.
Amesema hivyo. Teddy Katale anakufa tu siku hizi jamani, watu hawaeleweki. Richard Jerry anasema inategemea hayafi, alafu wakati huo huo mpo na mazingira yapi mliachana na kuolewa au kuoa. Maana mapenzi kwanza ubebwa na mambo mengi sana, na haswa masuala ya faragha kwa 90%. Uchangiwa zaidi ikiambatana na kujali, maana wanawake upendo kujaliwa ni tofauti na kuthaminiwa. Maana unaweza kujaliwa kimajukumu, mahitaji, lakini thamani usiwe nayo kama mhusika. Lakini kwa kumalizia, huyu anaitwa Mwaji Kakei, yanakufa. Kaenda hivyo, yanakufa, msisitizo bwana we, yanakufa. Unaweza kuwa na pesa alafu ukapendwa vizuri, ila ukakosea chumbani tu tayari ushaumia.
Basi sawa. Doa maoni aisee, hatari sana.
Hii shida.
Asanteni sana kwa maoni ni mengi kwa kweli. Sasa tukutane tena soga ya pili, lakini kabla hatujaenda mapumziko nikukumbushe kwamba mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management anakukaribisha sana kuweza kujiunga na ngazi ya certificate na diploma mwaka 2021. Karibuni sana sana. Kuna kozi nyingi kama IT, Business Administration, Procurement and Supply, Accountancy, lakini vile vile kuna ofa ya kozi fupi kama CCTV camera, video production, computer application na nyingine kibao. Chuo kinapatikana Mwenge na Sinza Mapambano na kimesajiliwa na NACTE, na kwa namba za simu ni 0766 348652 au 0754 864361. Tunasema KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda. Tunaenda mapumziko alafu tutarudi na soga ya pili.